Tunataka reforms. Ni kweli hata mimi natamani kuingia bungeni ili niende nikapambanie reforms. Lakini kitu ambacho tulikuwa tunapishana ni sehemu moja. Reforms zinapatikana bungeni, sio kwa kupiga makelele kwenye mitandao.
Tupo hapa Sengerema, tunafahamu sasa hivi ni kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu ambao tunatarajia uweze kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa hapa tumekutana na tuseme ni kijana mwenzetu, kwa sababu sisi vijana mara nyingi huwa tuna watafuta vijana wenzetu angalau tujaribu kuona namna gani sisi vijana tunaweza tukapambana ili angalau kuweza kufikia nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia kuweza kuaminiwa na jamii. Sasa tuna kijana mwenzetu hapa ambaye ametutembelea angalau tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na uchaguzi huu, lakini kubwa zaidi huyu kijana mwenzetu tayari kaiona fursa au kachungulia fursa na ni mgombea wa kiti cha ubunge jimbo la Buchosa katika wilaya yetu ya Sengerema mkoani Mwanza. Kwanza tuanze kwa kujua habari za wakati ndugu yangu.
Salama, habari.
Safi, habari za majukumu.
Mungu anasaidia.
Habari za Buchosa.
Nzuri sana. Buchosa wanataka mabadiliko.
Buchosa anataka mabadiliko.
Naam.
Tumeanza kwa kujua Buchosa anataka mabadiliko. Majina yako pengine
Naitwa Fulano Esther, mgombea ubunge jimbo la Buchosa kupitia CHAUMA.
kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Pengine tumfahamu kwanza huyu Fulano Esther ni nani? Umetoka tu kaibuka tu kwa Buchosa au ni mzaliwa Buchosa au imekuwa kwaje mwisho wa siku tunakuona Buchosa na Buchosa wanatamani sana kupata mabadiliko kupitia kwako?
Mimi ni mzaliwa wa Buchosa, mkoa wa Mwanza. Kutokana na masuala ya elimu nimekulia mikoa mbalimbali, nimesoma vyuo mbalimbali. Kiufupi tu tuseme nimesoma degree ya sheria chuo cha Sauti mkoa wa Mwanza, lakini namalizia masomo yangu ya Masters of Intellectual Property, University of Dar es Salaam.
Huyo ndio Fulano Esther.
Yes, zaidi ya hapo kisiasa,
Tunatamani tufahamu.
nimekuwa ni mwanasiasa tokea nikiwa niko chuo.
Kumbe ni mwanasiasa wa muda mrefu.
Yes, mimi ni mwanasiasa wa muda mrefu, nimeanza siasa nikiwa niko chuo St. Augustine. Nilikuwa waziri wa afya. Baadaye tukawa kuna ushindani kati ya CHADEMA na CCM kwa wakati ule. Kwa hiyo mimi of course nilikuwa niko upande wa CHADEMA, nimekulia Chaso mpaka mwaka 2019 nikamaliza elimu yangu ya degree ya sheria. La baada ya hapo nilikuwa nikijishughulisha na biashara mbalimbali, lakini nilirudi tena shuleni baada ya kuona of course baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 sikutaka kuingia direct kwenda law school kwa sababu nilitamani kwenda law school, lakini sikutaka kwa sababu ya hali ilivyokuwa. Watu wengi tulikuwa tuna ma stress kulingana na uchaguzi uliotokea. Yaani unajisikia kama vile huwezi kupumua. Kwa hiyo na siasa of course, sababu mimi kipindi kile mimi nilikuwa ni katibu wa vijana mkoa wa Mwanza kupitia CHADEMA kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo by that time muda ndio ulikuwa tuko wa moto. Kwa hiyo niliona bado nijipe muda. Lakini ilipofika 2022 kuingia 2023 ndio nikaamua kwenda masters UDSM. Na hapo malengo yangu ilikuwa nikimaliza masters nitaenda law school. Kwa hiyo ratiba zangu ni kwamba mwakani mwezi wa kwanza au mwezi wa sita kulingana na applications za law school zitakavyoruhusu, naweza nikaenda law school.
Haya, huyo ni Fulano, mtazamaji lakini pia msikilizaji wa Radio Sengerema. Umezungumza hayo. Tuanzie sasa mwaka huu. Ni nini ambacho kimekusukuma kwa upande wako wewe kurudi kwa wananchi wa Buchosa kuja kuomba ridhaa kuweza kuwatumikia kwa miaka 5? Ilihali ulikuwa Mwanza, umesema muda mrefu umesoma Mwanza, umesoma na mwisho wa siku sasa mwaka huu 2025, nini kimekusukuma hasa kuja kuomba ridhaa ya kuongoza wanabuchosa?
Kwanza niseme kwamba tangia kuundwa kwa dunia, Buchosa imekuwa haina maendeleo yale ambayo wananchi tunayataka. Maendeleo yamekuwa ya kisuasua. Kilichonisukuma hasa ni kwamba kwa sababu tokea wakati huo wote Waliokuwa wakiongoza kwa nafasi hizi za ubunge ni kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa akili ile ile iliyotengeneza matatizo, sio rahisi kuyatatua matatizo kwa kutumia akili ile ile. Ndio maana nikaona ni wajibu wangu sasa mimi kama kijana nirudi niende nikawasimamie wananchi ili waweze kupata uwakilishi makini wa kuweza kuwafikishia matatizo yao sehemu husika. Kwa sababu ukifanya tathmini, hawa wagombea ama hawa wabunge ambao waliopita wakifika bungeni wanaacha kazi ya kuwakilisha wananchi, wanakuwa wapambe wa serikali. Kwa kazi yao kule ni kupiga makofi, kushangilia, kuunga mkono. Mwisho wa siku wanasahau nini ahadi ambazo wamewaahidi wananchi. Nikupe tu mfano mdogo. Kiongozi aliyepita, mbunge aliyopita kwenye kampeni za mwaka 2020 alisema nisipo watengenezea barabara nikirudi mwaka 2025 msinipe kura zenu. Hizo kauli alizisema. Lakini amesahau, alirudi akawaambia wale wananchi kwamba niliwaahidi t-shirt. Tena kwa madaha anasema ni je, nimewapa sijawapa? Sasa wananchi wanahitaji t-shirt. Tena t-shirt zenyewe ni t-shirt za CCM. Wananchi wanahitaji barabara. Kwa sababu wale wananchi wake yeye sio wana CCM peke yake. Kuna sisi wana CHAUMA, kuna wana CHADEMA, kuna wa vyama vingine mbalimbali. Sasa ukisema umewaletea t-shirt zile ambazo uliwaahidi wale wana CCM, sisi wengine ambao ulituahidi kama barabara, kama usipotengeneza barabara tusikuchague. Lakini kwa miaka hii yote, kama nilivyosema awali, ni akili ile ambayo imetengeneza matatizo. Watu wale wale ambao wamesababisha hii hali tuliokuwa nayo sasa hivi, hivi wana kitu gani kingine cha kutuambia? Kwamba wanakuja kujinadi ili tukatae uongozi uliopita, ama kuna kipi kingine kipi ambacho unataka kutupa, na kati ni wale wale wamepata nafasi mara zote, lakini wameshindwa kutimiza vile ambavyo walipaswa vitimize. Wamekuwa wakija kutuahidi barabara, wakija kutuahidi maji, lakini wanashindwa kufanya hivyo vyote. Ni sawa sawa na yule mtu ambaye anakuja kutuahidi kwamba anatununulia viatu, alafu baada ya miaka 5 anakuja kutuuliza size ya viatu vyetu. Yawezekana baada ya miaka 5 mingine atakuja kutuuliza hivi mnataka vya rangi gani? Kwa sababu hawatimizi ile ahadi. Kama umetuahidi kiatu, tuletee kiatu. Ina maana ulipaswa wakati unatoa ahadi ufanye tathmini kwamba tunavaa saizi gani, ni watu wangapi wanauhitaji, ni maeneo gani, ili utimize ile ahadi kwa wakati wako.
Unafikiri ni njia gani ambazo wewe unaamini kwamba ukiendapo wananchi wa Buchosa watakupa ridhaa, utaweza kuzibadilisha na kuzitatua kabisa hizo changamoto ambazo zimewakabili kwa muda mrefu?
Ni kuisimamia serikali, kwa sababu kazi ya mbunge ni kusimamia serikali iweze kutimiza majukumu yake. Kwa mfano, sera ya afya inazungumzia kwamba kuwe kuna vituo vya afya kwenye kila kata. Sasa kama hamna vituo vya afya kwenye kila kata, ni wajibu wako wewe mbunge kusimama na kuweza kusimamia serikali iweze kutimiza sera ya afya kwenye maeneo yetu. Lakini kama tunahitaji barabara kwa kipindi chote hiki, serikali inafahamu. Wao wenyewe wamekuwa wakija huku wanatuahidi barabara kwa sababu serikali ilikuwa ni ile ile ya CCM. Wanafahamu kama Buchosa ana uhitaji wa barabara, lakini hawaleti. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mbunge aliyopo wanamudu, haongei bungeni, hatoi hoja za kutosha za kuweza kusimamia wale serikali iweze kutimiza ahadi zake. Kwa hiyo ni bora sisi ambao tunakuja tayari tumeshaweka maamuzi ya kwamba sisi hata kama tukichukua serikali tutaenda kuongea yale ambayo yanayohusu jamii yetu huku tunapotoka. Sisi hatuwezi kwenda pale tukaanza kuipigia makofi serikali hata kama ni ya kwetu. Tutaongea na wenyewe wanatufahamu.
Kuna mengi yanazungumzwa, lakini inawezekana hivyo vitu ambavyo unayemsema mbunge aliyepita pale alivizungumza yeye kama yeye, pengine kwenye ilani ya chama chake havikwemo. Kwa upande wa ilani ya chama cha ukombozi wa umma CHAUMA, masuala ya barabara Buchosa, masuala ya vituo vya afya yamo ama unaionaje kwa upande wako wewe?
Sasa ilani ya CHAUMA haiongelei Buchosa peke yake. Ilani ya CHAUMA taifa inaongelea taifa kiujumla. Itafanya nini katika mikoa, katika majimbo ya nchi nzima. Swala la barabara ni swala la muhimu na imeongelea kuhakikisha Tunatengeneza miundombinu kwa sababu kama tunaenda kukuza uchumi, ili uchumi ukue, lazima kuwe kuna barabara ambayo inaweza kuzunganisha zile kata. Lakini vile vile Buchosa ni jimbo ambalo linajikita sana kwenye kilimo na uvuvi. Kwa hiyo kama tunataka kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja kule, lazima kuwe kuna miundombinu mizuri ambayo inaweza kuzunganisha hizo kata kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini vile vile masoko. Ili kuwe na masoko, barabara ni muhimu kwa sababu utakuwa kuna movement ya vitu ambavyo vinatoka na vinavyoingia. Ili kukuza uchumi wa wananchi wa Buchosa. Kuna mwananchi wa Buchosa anatamani kwenda kufuata vitu mjini Mwanza ama Dar es Salaam ili avilete Buchosa aviuze, lakini ukiangalia miundombinu gharama zinakuwa ni kubwa. Lakini kwa kuna miundombinu mzuri, barabara ziko vizuri, ina maana itakuwa ni rahisi. Ili kuwarahisishia wale wananchi kupata kipato cha uchumi wa mmoja mmoja, kukuza kipato chake, lazima tuwatengezee mazingira ya wezeshi.
Wewe umekuwa mwanasiasa muda mrefu, kama ulivyosema mwanzoni, na naamini kabisa kwa mwanasiasa yoyote huwa anapitia kila kitu, kwa maana kwamba unaweza ukawa unamfahamu mpinzani wako kuliko hata yeye jinsi ambavyo anajifahamu. Ukichukua ilani ya Chama cha Mapinduzi ukachukua ilani ya Chama cha Ukombozi wa Umma kwa mwaka huu 2025 2030, pengine unaona ni ilani ipi bora zaidi ambayo pengine ikifika kwa wananchi inaweza kutatua changamoto kama za wanabuchosa ambazo zinawakabili kwa muda mrefu?
Ilani ya CHAUMA ni nzuri sana.
Kwa sababu gani?
Tatizo ni moja, watu wanashindwa kusikiliza hoja za mgombea wa urais au wagombea ubunge wanaonadi ilani zetu za CHAUMA, bali wanaangalia wale wengine ambao wao wanatumia dakika 5 kuinadi ilani yao, lakini wana masaa mengine yote wanaleta wasanii, wanaleta sijui kina nani, watu wa vichambo vichambo, wasanii pale wanarukaruka, wanaimba imba, basi tu kupoteza muda, lakini muda wa kunadi ilani yao ni dakika 5. Kwa vile vitu wananchi wanasahau. Jipeni muda msifanya nini kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya uchumi wa mtu mmoja mmoja, barabara, elimu na chakula, kilimo kwa ujumla. Ni namna gani tutaweza kukuza kilimo? Kwa sababu sisi sera yetu tunaamini katika ubwabwa, kwamba basi kila mmoja atengenezewe nafasi ya kupata ubwabwa wake. Lakini vile vile kwenye swala la bima za afya inaongelea swala vizuri. CHAUMA inaenda kuunganisha bima ya afya na chakula. Kama mtu tunaweza kumchaji gharama kubwa ya madawa na gharama za matibabu, kwa nini tusiunganishe pale ukawa anaweza kupata chakula? Basi mgonjwa akifika hospitalini apate huduma ya chakula. Kwa hiyo mimi naona ilani ya CHAUMA ni nzuri zaidi kuliko ilani ya CCM.
Wengi wananchi wanalalamika na wananchi wengi wanazungumza hili kwamba kipindi kama hiki vyama vingi vinakuja na ilani nzuri, sera nzuri, lakini mwisho wa siku tukishawapa nafasi, mwisho wa siku wanatukimbia sisi wananchi. Nyie kama viongozi wa CHAUMA mkipewa ridhaa, mnawahakikishia vipi wananchi kwamba hamtawaacha, hamtazitelekeza ahadi pamoja na mtaendelea kuisimamia ilani ya chama chenu?
Kwanza niseme, usimhukumu mtu kupitia watu wengine. Tupeni nafasi ya kuwaongoza. Mtukopeshe imani zenu ili sasa twende tukafanye kazi ndio mje mtuhukumu. Ukinihukumu mimi kwa matokeo ya vyama vingine ambavyo wamefanya vibaya, maana yake unanionea. Kwa mfano jimboni kwangu Buchosa, yaani waache kumhukumu yule mtu wa CCM ambaye ameshakuwa kila siku miaka yote ni CCM CCM CCM, aje anihukumu mimi wa CHAUMA ambaye ndo kwanza ndo mara kwanza nataka kugombea kupitia hilo jimbo na kupitia hiki chama.
Kuna zile kauli za ndo wale wale.
Mimi sio wale wale, kwa sababu mimi sio yani wale wale tumwambie yeye CCM kwamba ni miaka yote wamekuwa ni wale wale, wanakuja na ahadi zile zile. Sisi waseme ni wale wapya, kwa sababu mimi ni mpya, mimi nimekuja na hari na nguvu mpya kutaka kuwapambania wananchi. Kwa hiyo ukinifananisha na wale wale unanihukumu bure. Sana sana tu unasema kwamba ni ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Jina baya lolote, alafu ndio kwa sababu nafsi tayari inakuwa ishakukinai lakini usinihukumu kupitia watu wengine. Watu wa hukumu wale ambao wamekuwepo miaka yote hii lakini wameshindwa kutufikishia zahanati kwenye kila kata, wameshindwa kutuhakikishia upatikanaji wa maji katika jimbo letu, wameshindwa kutuhakikishia barabara nzuri, wameshindwa kutuhakikishia ukuaji wa uchumi katika jimbo letu, wameshindwa kutuhakikishia masoko, wameshindwa kutuhakikishia kilimo chetu Na uvuvi kupata mazingira wezeshi ya watu kufanya biashara. Wameshindwa kutuhakikishia ajira kwa watoto wetu, wameshindwa kutuhakikishia mikopo ya 10% ambayo imekuwa ni haki ya kila mwananchi, lakini sasa hivi imekuwa kama vile ni fadhila kwa wana CCM. Wananchi wa Buchosa hawajui hii mikopo ya 10% inatokaje, inapatikanaje. Imekuwa wao CCM wanarubuni watu wao, inaonekana kama ni fadhila kwa wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa kuna vikundi vyao vya wenyewe kwa wenyewe vya madiwani pale vya kina nani ambavyo wanapeana mikopo vya wenyewe kwa wenyewe. Wananchi hawafahamu hii mikopo inatokanaje, inapatikanaje, inarudishwaje, kuna nini ambacho kinaendelea, hawafahamu. Ni wao ndio wahukumu.
Wewe ni kijana, pengine vijana wengi sana ambao wanaamini na wanatamani kuingia kwenye siasa, lakini mwisho wa siku changamoto ni kubwa. Pengine naweza kusema kwamba kwa upande wa chama tawala, wewe umewezaje kwa upande wa vyama vya upinzani kusimama na mwisho wa siku sasa tunakuona unakuja kutetea jimbo la Buchosa?
Kwanza ni hili swala linaanzia kwenye malezi. Wazazi tulee watoto wetu tukiwafundisha kujiamini na kusimamia kile ambacho wanakiamini. Mimi nimelelewa hivyo. Mimi kwetu ni wa mwisho. Lakini wakati nalelewa sikuwa na dekezo. Of course kama mtoto wa mwisho lazima kuna yale kudekwa dekwa nini, lakini nilitengeneza mazingira kwa sababu mimi nilikuwa ni mdogo sana.
Kudekezwa.
Kwa kaka zangu walikuwa tayari wameshaondoka, dada zangu tayari wameshaolewa, kwa hiyo niko pale nyumbani nilikuwa kama vile ndo mimi ndo wa kwanza. Kwa hiyo nilitengeneza mazingira ya kuwa najitegemea na nafanya maamuzi mwenyewe. Lakini vile vile shule ambazo nimekuwa nikisoma na nadhani walikuwa wananipa nafasi ya kujiona kwamba ninaweza nikasimama. Kwa hiyo nilikuwa nikiwa naamini kwamba naweza nikasimama sehemu nikatoa point au nikajielezea. Ilinipa nguvu ya kuwa na, kwa sababu kwa mfano chuoni kwetu, kwa mfano mzuri chuoni kwetu, mimi nimesoma sheria hapo Sauti. Wananifahamu wenzangu ambao tumesoma nao yani ilikuwa ni mbishi, kwa sababu nikiamini kitu lazima nitakisimamia ili nikitetee kile kitu mpaka nione haki imefanyika, kiko sawa. Kwa hiyo ikaendelea kunikuza. Kwa hiyo turudi kwa vijana nyinyi ambao labda mjapitia hii system nzima. Kwanza kabisa vijana inabidi tujiamini sisi kama sisi, kama tuna uwezo kwamba utafikaje pale, jamii inakuona. Na mtu wa kwanza ni yule wa pembeni yako, yani ni yule ambaye anatoka jirani yako wa pembeni yako, ndio mtu wa kwanza kukuamini wewe. Tengeneza mazingira ya ile jamii ya pale iweze kukupigania hata kama jina lako, yani kwa jina lako, hata kama wewe haupo. Kwa hiyo ukiwa na imani thabiti, ukiweza kujisimamia msimamo wako, jamii itakuona na itakutambua. Hizi changamoto zingine ndogo ndogo zipo, hata mimi nazipitia kama mgombea, lakini watu wakikuamini watakushika mkono. Vijana nadhani sisi tunataka maendeleo au vitu vya haraka haraka. Unatamani uone labda pesa kwa wingi ama sapoti kubwa, lakini kila kitu ni process. Lazima watu utengeneze mizizi kama nyumba ambavyo inajengwa kwa misingi imara ambayo imewekwa huku chini, ndivyo ambavyo unaendeleza kukua mpaka unafika kule juu unaweka bati. Kwa hiyo tutengeneze misingi ya uaminifu na kujisimamia sisi kama sisi. Watu watatuona, jamii itatuunga mkono. Kuna muda tunahitaji resources ya watu na sio pesa. Kuna muda tunahitaji watu watushike mkono ili sisi tuweze kufanikiwa kupita sehemu nyingine, kupita hapa kwenye hichi kikwazo kwenda kwenye sehemu nyingine. Watu tu wakushike mkono na sio pesa. Hayo masuala mengine yanakuja baada ya wewe mwenyewe kujijenga vizuri. Lakini vile vile vijana katika siasa lazima tutengeneze mazingira ya kujiajiri wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu siasa ni uchumi. Siasa inaendana na uchumi. Lazima tuwe tuna sehemu ambayo tunaweza kujitafutia kipato cha kuweza kutupush, kwa sababu kama tunavyoanza, mimi nimekwambia nimeanzia nikiwa niko chini huko, nikiwa kama kiongozi wa vijana mkoa wa Mwanza. Nimekuja nikawa kiongozi wa wanawake kanda ya Victoria kupitia kile chama. Kwa hiyo lazima uwe umejitengeneza kiuchumi, walau unaweza kufanya movement bila kushikiliwa akili. Kwa maana kwamba ukiwa unapewa pewa kila kitu, utashindwa kusimamia maamuzi yako. Utakuwa unafanya vitu kulingana na yule mtu anayekupa anachokitaka. Kwa hiyo vijana tukiwa tuna uwezo wa kujiimarisha kiuchumi, Kwa kazi au ajira yoyote ambayo inakuingizia kipato ni halali. Lakini vile vile na huku chini umeshatengeneza mizizi ya imani, ya uaminifu kwa jamii, watu wanakuunga mkono, tutafika.
Shukrani sana. Lakini kuna jambo jingine pia ambalo nimekuwa nikilisikia na naweza kusema kwamba nimekuwa nalo na uzoefu sana kwa vijana wengi ambao nimekutana nao, wanalalamika kwamba pia vyama haviwapi nafasi vijana. Wengi wanajikuta wanatumika na mwisho wa siku vyama vinawaacha kama walivyo. Pengine kwa upande wako wewe kama kijana, namna ambavyo umeanza kupambana kwenye vyama hivi vya upinzani, lakini mwisho wa siku umeingia CHAUMA na mwisho wa siku wamekuamini kukupa jimbo. Hili swala la kwamba vijana wengi vyama haviwapi nafasi unalizungumziaje na lina ukweli kwa kiasi gani?
Mimi siwezi kuwazungumzia vyama vingine. Siwezi kuzungumzia kule nilikotoka wala vyama vingine, lakini nataka nikuhakikishie kwamba CHAUMA imewapa nafasi vijana asilimia kubwa, wagombea wa kata, wagombea udiwani wengi ni vijana, wagombea wa ubunge wengi ni vijana na wanawake. Sasa fanya tathmini katika kipindi hiki cha uchaguzi ili uje utuambie sasa kama CHAUMA imewapa fursa vijana wengi na wanawake na comparing to vyama vingine, alafu ndo tuje sasa tudiscuss hili swala. Lakini mimi nakwambia na kuhakikishia CHAUMA kimewapa fursa vijana na wanawake katika uchaguzi huu.
Inawezekana pengine labda ni kwa msimu huu au kwa mwaka huu, kwa sababu tunaona kuna upepo hapa katikati umepiga ni mkubwa pia.
Hapana, sio kwa sababu ya wakati huu.
Ndio sera za CHAUMA zinavyosema kwamba vijana kwanza, wengine baadaye.
Sera ya CHAUMA haisemi vijana kwanza vingine baadaye. Hapana, huwezi kumpa kijana nafasi hata kama hastahili. By the way, lazima mtu awe na uwezo wa kusimama na kuwakilisha hoja kwa hoja. Kwa hiyo hata kama kuna kijana au mwanamke amepata nafasi kupitia CHAUMA, sio tu kwa sababu eti watu wamependa, yani wamejisikia tu kwa sababu ya urembo wake ama uwanauke wake au ujana wake, ni kwa sababu ana uwezo wa kuwasilisha hoja zake.
Ndiye anayepewa nafasi.
Yes.
Unatushauri nini sasa vijana wengine ambao mara nyingi tumekuwa tukiogopa sana kwenye masuala ya siasa?
Hupaswi kuogopa kwa sababu siasa ni maisha yako. Siasa ndiyo inayoenda kuamua wewe utaishi vipi. Kwa sababu ajira zinapatikana bungeni. Kilimo, maamuzi yote yanayohusiana na masuala ya kilimo mnafahamu, bungeni. Biashara bungeni. Elimu bungeni. Kwa sasa nyinyi vijana mkiona mimi siasa sio mambo yangu, mimi mambo yangu sio labda ni kitu fulani tu. Kwa hiyo ukijua kwamba hata sukari unayokula inatoka bungeni, ndio wanaofanya maamuzi hii sukari izalishwe hapa Tanzania ama tuagize nje. Kwa hiyo ukidharau wewe kwamba ukaona haikuhusu, inakuja kupa madhara mengine makubwa sana hapo mbeleni. Kwa hiyo niwasihi vijana wenzangu, siasa ni kila kitu, na huu ndio wakati wa kufanya maamuzi sahihi. Unamuona mtu sio sahihi, astahili kuongoza kata au astahili kuongoza jimbo, nendeni mkapige kura. Piga kura ya ukombozi kulikomboa jimbo la Buchosa kwa yule ambaye unamuona wewe anafaa, Fulano Esther. Sasa ukienda kumpigia kura yule yule ambaye anakutengeneza mazingira yale yale, tayari wewe kijana sasa ndo tunasema ndio upo kwenye ile kundi ambalo unasema mimi siasa hainihusu. Ama usiende kabisa kupiga kura, ukaachia nafasi hii, ukaniacha mimi kijana mwenzako ambaye niko tayari kwa ajili ya kusimamia maslahi ya wanabuchosa wenzangu, ukaenda kwa yule ambaye yeye ni kazi yake ni kupiga makelele, kupiga makofi, kushangilia, badala ya kusimamia wananchi na kuwakilisha wananchi na jimbo lake kwa jumla.
Kila ambacho sasa unaenda ukifanya. Kampeni Buchosa zimeshaanza tayari ama tunasubiria uzinduzi?
Mimi nazindua kampeni zangu tarehe 11 mwezi huu kata ya Kalebezo. Karibuni sana. Kwa hiyo hapo ndipo itakuwa rasmi nimeanzisha safari yangu ya kampeni kwa muda wa siku zilizobaki mpaka tarehe 29 mwezi wa 10. Lakini vile vile mgombea wa urais kupitia CHAUMA atakuwepo mkoa wa Mwanza, jimbo la Buchosa tarehe 15. Kwa hiyo karibuni sana mumsikilize. Kama ninavyowaambia, ilani ya CHAUMA ni nzuri sana. Jipeni nafasi, muda wa kuweza kusikiza wanaongea nini.
Mara nyingi tunapata vitu kama hivi kufahamu ilani ya chama, lakini pia na maelekezo mengine ya vyama kutoka kwenye ofisi za vyama za wilaya. Buchosa, ofisi ya CHAUMA inapatikana sehemu gani? Na mwisho wa siku wananchi wanaweza wakapata ilani, wanaweza wakapata mawaidha zaidi ya hiki ambacho tunakizungumza hapa, zaidi ya kila ambacho mtakizungumza kwenye majukwaa ya kampeni.
Buchosa ofisi yetu iko Nyehunge, lakini ofisi kubwa ipo Mwanza Ilemela, ofisi kubwa ya mkoa. Lakini vile vile tunazo soft copy za ilani yetu. Tunaisambaza ili wananchi waweze kuona kiurahisi, waweze kufahamu nini ambacho tunakiongea. Lakini vile vile tunavyo vipeperushi ambavyo tumevitengeneza kwa ajili ya kurahisisha watu kuelewa, kwa sababu watu wengine hawawezi kusoma kitabu likubwa, wanatamani kuelewa kwa ufupi. Kwa ziko posters ambazo zinasambaa kwa uelewa wa urahisi zaidi.
Unatupa neno gani sasa kuelekea kampeni zako wananchi wa Buchosa?
Wananchi wa Buchosa, natamani mnipe nafasi ya kunisikiliza nini ambacho nakiwasilisha kwenu, lakini vile vile muangalie nia yangu ya dhati ya kuwa tayari kwa ajili ya kwenda kuwasimamia wananchi wenzangu. Mbunge anakuwaga ni mmoja tu. Ingekuwa kuna uwezekano wa kupatikana wengi, basi tungeenda hata watatu wanne, lakini kwa sababu ni mmoja, tusichezee hii karata vibaya. Sasa na kuchezea shilingi chooni, kuwapa watu wale wale ambao wametengeneza matatizo haya kwa muda wote huu ni kupoteza dhana nzima ya kulikomboa jimbo letu, kwa sababu matatizo yatakuwa ni yale yale. Wao wanatupa kile ambacho wanajisikia, yani leo wanatumegea kidogo kidogo kidogo, lakati kuna uwezekano wa mtu mmoja akapatikana ambaye anaweza kusimamia yote. Kwa nini majimbo mengine yamewezekana? Kwa nini Buchosa isiwezekane? Kwa hiyo mimi nawaomba wana Buchosa waniamini kwamba nina uwezo, mimi ni kijana wao, nina uwezo wa kusimama na kuwatetea na kuwasilisha jimbo letu vizuri. Nina hoja, wanisikilize na wanipe nafasi.
Nikushukuru sana, lakini nikurudishe nyuma kidogo tu ambapo natamani angalau hata kwa uchache sana. Mwanzo umetuambia umekuwa kiongozi kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Sasa hivi tunakuona upo CHAUMA. Nini kilikuondoa CHADEMA?
Yes, ni kweli mimi nilikuwa ni kiongozi wa CHADEMA. Kilichoniondoa CHADEMA ni viko vitu vingi. Lakini
Kwa uchache.
kwa uchache ni kwamba kwa kweli nilikuwa nakubaliana na swala la
No reform au no reform kwa upande wako ilikuwa pembeni kabisa, haukuielewa tangu mwanzo.
no. Tunakubaliana na swala la kwamba tunataka reforms. Tunataka reforms. Ni kweli hata mimi natamani kuingia bungeni ili niende nikapambanie reforms. Lakini kitu ambacho tulikuwa tunapishana ni sehemu moja. Reforms zinapatikana bungeni, sio kwa kupiga makelele kwenye mitandao. Sasa kama reforms zinapatikana bungeni, lazima kuwe kuna watu ambao wanaenda kutuwakilisha kule bungeni, ambao watu wanaenda kufanya hizo reforms ili sisi tuweze kushiriki uchaguzi. Sasa turudi 2024. 2024 wakati niko CHADEMA, tuliitwa kwa ajili ya kwenda kutoa maoni mbalimbali ya mabadiliko ya sheria za uchaguzi wa serikali za mtaa. Too bad, kulikuwa na mbunge mmoja tu wa CHADEMA bungeni. Yale maoni mazuri yaliyokuwa yametolewa na viongozi na watu mbalimbali hayakuchukuliwa kama ambavyo yalikuwa yamekuwa presented kwa wakati ule. Kwa nini? Kwa sababu bungeni kulikuwa hakuna uwakilishi mzuri wa chama pinzani ambacho kinaweza kusimamia zile reforms zikatoka rafiki za kuweza kutufanya tukashiriki uchaguzi wa 2024. Lakini tukasema tushiriki uchaguzi ule wa serikali za mtaa hivyo hivyo hali ilivyo. Japokuwa sheria zimetoka ni mbaya, sio rafiki na sio yale ambayo tulikuwa tumeenda kuyawasilisha. Hii ni kwa sababu gani? Kule bungeni hakuna wawakilishi wetu wazuri. Sasa hivi lakini tukashiriki ule uchaguzi. Sasa hivi bungeni hatuna wawakilishi bado. Na tususe uchaguzi, tusiende kushiriki uchaguzi. Na maana atakopa watu wengine kule ambao sio sisi ambao tunataka mawazo yetu yasikilizwe yaweze kuwasilishwa pale. Maana yake ni nini? Ni kwamba sisi tutabaki tunapiga kelele huku nje. Wale waliokuwa ndani watatengeneza reforms kama ambavyo wanasema sasa hivi reforms zilifanyika. Kwa watatengeneza reforms zao ambazo sisi hatuzitaki au hazina faida na jamii kwa tunavyoona sisi.
Alafu mwisho wa siku kazi yetu sisi huku wapinzani itakuwa ni kukataa kila kitu kinacholetwa. Sasa hicho sio chama cha upinzani sasa. Hiyo inakuwa ni NGO au ni nini ya kupigania haki. Kwa sababu mwisho wa siku hatuna wakilishi kule bungeni, watakuwa wanafanya reforms mara kwa mara. Sisi kazi yetu ni ikiletwa reforms tunakataa. Sijui wanaenda kubadilisha katiba tunakataa. Kwa sababu hatuna uwakilishi. Kwa kazi yetu sisi itakuwa ni kukataa tu kila kitu, kukataa, kufanya vurugu. Sasa mimi siwezi kushiriki hivyo vitu. Kwa uelewa wa kawaida na mtu mwenye akili timamu, huwezi kudai reforms mitandaoni. Eti ukakaa unasema sijui Mama Samia aitishe muda bado upo, aitishe bunge lije li discuss reforms. No, huo ni uongo. Hakuna hicho kitu. Wamekuwa wakipeana moyo sana hapa kipindi cha katikati kwamba muda upo, muda upo. Mwisho wa siku sasa hivi wanatuangalia, kazi yao sasa hivi ni kukosoa wanachauma. Yule anagombea, yani yule kwa nini hafai? Ni sasa wewe kazi yako umesema unataka kuzuia uchaguzi, lakini kazi yako sasa hivi wewe unachokifanya ni kukosoa tu. Unamkosoa mtu wa CCM, unamkosoa mtu wa CHAUMA, unataka nini? Yaani watu wote ni wabaya isipokuwa wewe ungeshiriki uchaguzi. Haiwezekani. Ni mtu mwenye matatizo ya akili. Afya ya akili. Mtu mwenye matatizo ya afya ya akili ndio anakuwa na hayo matatizo. Huwezekani ukaona wengine wote wabaya isipokuwa wewe tu peke yako ungeshiriki uchaguzi.
Kwa changamoto kubwa ambayo ilikufanya kuondoka CHADEMA ni no reform no election.
No, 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 no. Usiseme no reform no election. Elewa nikisema tulitaka tuende kwenye vyombo vya maamuzi, tuwe tuna wawakilishi kwenye vyombo vya maamuzi, hata kama sheria ni mbaya kiasi gani, lakini tupambane, kwa sababu hakuna siku mtu anayeshiriki uchaguzi ambaye kupitia upinzani akashinda jimbo kiurahisi. Tokea vyama vingi vimeundwa, hakuna. Sasa kama kipindi chote kimekuwa hakuna, ina maana tuna uwezo na nafasi ya kwenda kushiriki uchaguzi, kupambana kadri ambavyo tutakavyoweza. Watapatikana wawakilishi na inawezekana tukachukua nchi. Tukaenda kule tukatengeneza mazingira mazuri ya kupatikana reforms. Kwa hiyo kilichonitoa kule ni wale watu kushindwa kuelewa ama kushindwa kukubaliana na ukweli ya kwamba reforms zitapatikana bungeni, lazima tuwe tuna uwakilishi bungeni, kuliko kukaa huku nje na kupiga kelele kwamba tutazuia uchaguzi. No, haiwezekaniki.
Kwa maana kwamba unataka kuniambia CHAUMA pia mnalo hilo la reforms, endapo mtapewa nafasi na kuaminiwa na Watanzania mtafanya reforms.
Exactly. Hata ilani yetu inaongelea hata swala la katiba. Lazima tutaenda kutengeneza katiba mpya ya hii nchi, na reforms nyingine nzuri za uchaguzi zitafanyika. Kwanza kupitia katiba yetu kuhusu swala zima la tume huru ya uchaguzi. Kutoka pale tutaweza kutengeneza sheria nyingine ndogo ndogo ambazo zitaweza kutengeneza sheria nzuri za mfumo wa uchaguzi. Kwa hiyo sisi CHAUMA tunataka reforms sana, lakini tutazitakaje kama tuko nje ya mfumo? Lazima tuwe ndani ya bunge, tuwe na wawakilishi ambao wataenda kupambania hiyo nafasi ya kuweza kushiriki, kutoa maoni yao na mawazo yao kwamba tunatamani hiki kikae hivi, kikae hivi, ili kuwe kuna upana na ushirikishi, uwezo wa watu kushiriki uchaguzi kwa amani. Sasa wao CHADEMA wasubiri sisi tukawatafutie reforms, alafu tutawaita waje washiriki uchaguzi 2030.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Wasalimie wana Buchosa. Kwa mara nyingine tukikuhitaji, karibu sana Radio Sengerema tuzungumze na wana Buchosa.
Asante sana.